Katika uzinduzi wa albamu ya Naomi Anangisye itakayozinduliwa leo na kukaribisha kwa moyo wa furaha. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kwa moyo wa unyenyekevu kuwashukuru na kukushukuru na kuweza kufika katika uzinduzi huu. Haikuwa rahisi, ni Mungu amefanya. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la uzinduzi huu ni kununua vyombo vya muziki kwa ajili ya Injili ambayo inagharimu kiasi cha shilingi milioni 25 tu. Ndugu mgeni rasmi, najua utaenda kulikamilisha tukio hili zima pamoja na wageni waalikwa wote waliofika katika ukumbi huu, na pesa zote zitatoka mikononi mwetu wote. Ndugu mgeni rasmi, nimefanikiwa kununua speaker, generator na stendi pamoja na maiki. Hayo ni mafanikio ambayo nimefanikiwa. Ndugu mgeni rasmi, pia nimefanikiwa kwenda kuihubiri Injili mtaa kwa mtaa kama vile Kariakoo, Ilala, Ubungo, Mbezi na maeneo mbalimbali kila siku. Pia kuihubiri mikutano ya Injili vijijini kama vile mkoa wa Mbeya, wilaya ya Ileje, kijiji Chikumbulu, na pia tumesaidia watu wasiojiweza kwa kuwapa nguo, chakula na vitu mbalimbali vinavyofanana na hivyo, na kufanya huduma ya maombi pamoja nao. Matarajio ya mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu natarajia kufanya mkutano wa Injili mkoa wa Mbeya, wilaya ya Busokelo. Changamoto zipo na ndio zinazovuta kamba ya kusonga mbele isifike, lakini najitia moyo katika maandiko, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Changamoto ya kwanza ni kukosa vyombo vikubwa vya Injili. Changamoto ya pili ni kukosa pesa kwa wakati ili kuweza kuwafikia watu wa vijijini. Changamoto ya tatu ni kukosa usafiri. Ndugu mgeni rasmi, natumaini utaenda kulikamilisha tukio hili wewe pamoja na wageni waalikwa wote na wenyeji walioko mahali hapa kwa ajili ya kusapoti na kukamilisha tukio zima. Asante kwa kunisikiliza ndugu wageni waalikwa na ndugu mgeni rasmi. Mimi msomaji wako Kesia Osewa, na risala hii imeandaliwa na Naomi Anangisye. Asante na Mungu awabariki.
Mizinga 12 mimi sina, ninakupigia goti kukunyanyua. Ndugu mgeni rasmi, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, kazi ya Mungu ina changamoto zake na nini, lakini mengi tunajua utasema, lakini lengo letu tuzindulie pia hizo CD. Baada ya kutuzindulia hizo CD, ujibu ombi letu, na tunaamini katika pale utakapotoa, naamini kabisa hautapungukiwa, Mungu atakufungulia zaidi. Amen. Okay, ngoja sasa jamani, tusimame sote, tusimame ili tukiwa wakati utaanza kufungua kwanza hizo CD, alafu baadaye utasema hilo ambalo unatamani kulisema. Kwa iweke tu maiki yako pembeni kama vile. Jamani, fungua kwa staili unaotaka. Makofi mengi mengi kwa ajili yake. Sasa baada ya hapo, kwa sababu ziko mikononi mwako sasa, unaruhusiwa kufanya chochote unachotakiwa kufanya kama mgeni rasmi. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba wengine tukae.
Bwana Yesu apewe sifa. Mubarikiwe wote mlioweza kufika jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Majina yangu kamili naitwa Esther Peter. Mimi naitwa Esther Peter. Mgeni rasmi alitakiwa kufika siku ya leo lakini alipata dharura. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, dada Esther, nataka ukaniwakilishe wewe. Lakini kwa sababu naijua huduma ya huyu mama, nikasema nitasimama kwa jina la Yesu. Haleluya. Kabla sijaweza kuizindua hii flash, Kama alivyoweza kutuambia kwamba anatafuta pesa ili aweze kupata vyombo vya mziki. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wengi ambao wanaimba, Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ametumia kigezo chake cha kuimba na kuipeleka injili pia. Mpigie makofi mwanamama huyu kwanza. Haleluya. Lakini pia nilichokipenda kwa huyu mama ni mhubiri sana. Changamoto zake kama alivyosema kwamba changamoto ya kwanza anataka apate vyombo ili aipeleke injili mbele. Ina maana anatimiza kile Mungu alichowatuma wanadamu. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Na ndicho anachokifanya. Anataka kawachukua wanadamu ili wafanyike kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Mpigie makofi kwa Yesu. Lakini pia anasema changamoto yake ya pili, apati pesa kwa wakati. Haleluya. Ina maana ni mtu aliye na shauku ndani yake aipate kwa wakati, lakini inamcheleweshea mwendo. Na ndio maana CD yake ameizindua, nimesikia jina anasema macho yake yako mbele, anatazama ya mbele. Hebu tumshike mkono ili afike huko mbele anakotaka kwenda. Haleluya. Mwanamama huyu kwa historia yake ninavyoijua ni mhubiri sehemu mbalimbali, naweza nikasema ni sehemu mbalimbali, Kariakoo, mtaa kwa mtaa, lakini mikoani anaenda mpaka vijijini. Mnajua ugumu wa kunyenyuka mwanadamu kupiga hatua kwenda mbali na mji uliopo. Ujue Mungu anatenda kazi ndani yake. Kila Mungu alichokimuitia anakijua kilichomo ndani yake, na ndio maana anapita kila kona ambako anajua Mungu amemwagiza. Tumpigie Yesu makofi. Lakini changamoto yake ya tatu anasema hana usafiri. Huyu mama ni haki yake kupata usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama hana usafiri lakini anachanja mbuga kuipeleka injili, inakuwaje tukimchangia apate usafiri huyu mama wa kuipeleka injili? Kuna sehemu itakosekana kufika? Jamani, mliofika hapa Mungu awabariki. Najua mjaja bure, mmegundua huduma ya huyu mama. Pigie Yesu makofi na vigeregere. Kwa taarifa ya mgeni rasmi aliyeniagiza, amesema atazindua albamu kwa milioni 1. Na kwa leo kutokana na changamoto ambayo ameshindwa kufika, akasema naomba kanifikishie kiwango hiki ambacho ni 220,000. Lakini baada ya kumaliza changamoto yake atakutana na mwanamama Naomi Anangisye. Haleluya.
Amen.
Basi ninaizindua albamu hii kwa pesa hii ambayo inakwenda kuanza nayo. Asante. Ubarikiwe sana mama kwa huduma ulionayo. Mungu aendelee kukusongesha mbele zaidi na zaidi. Barikiwe sana.
Habari, naomba mniwekee 2000 mbili.
Mungu wa mbinguni awabariki, lakini pia ambariki mtumishi wa Mungu Naomi Anangisye. Ningekuwa na mengi ya kusema, lakini kulingana na muda niseme machache kwamba hawa wapendwa tunafahamiana nao muda mrefu. Tumechungwa na mchungaji mmoja, tumefanya huduma pamoja, akiwa mwalimu wa kwaya, mimi nikiwa katibu wa kwaya, lakini akiwa mzee wa kanisa, nikiwa mzee wa kanisa. Tukaachana kila mmoja kwa kadri Mungu alivyomuita. Basi na mimi nimeona hii ninunue kwa shilingi 40,000.
Makofi mengi mengi.
Unavyotuona tumekaa huku mbele ni wanachuo. Kwa hiyo tulipata kadi ya mwaliko kwa mama. Lakini niseme machache tu kwa sababu ya wakati na mambo. Imekuwa msaada mkubwa sana sana kwenye huduma yetu kama wanachuo, hasa katika upande wa Injili. Mama ubarikiwe kwa huo moyo. Kwa hiyo na mpaka sasa wiki inayoanza Jumatatu tuna mkutano kuanzia siku ya Alhamisi tarehe 18. Lakini tulikuwa tuna maandalizi ya mkutano, lakini tukasema lazima twende kwa mama. Haleluya. Kwa hiyo kwa hapa tumekuja na 100,000 kwa ajili ya kumshika mkono mama.
Makofi mengi mengi.
Na niseme tu kwamba iliyopo keshi ni 80,000, tumeitumia kwenye mizunguko ya hapa ile 20, lakini 20 mama tutakupa. Kwa hiyo tuna 100,000 kwa ajili ya kumshika mkono mama. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amina. Basi niseme jambo moja kwa ajili ya huyu mama.
Kwa kweli mimi niongeze, watu wanatafuta majina ya kusema, lakini mimi nikasema huyu ni chopa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnafahamu maana ya chopa. Yaani ni zile ndege za kivita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ndege ya kivita ya Kristo. Kwa kweli anatubeba wanafunzi. Yaani ukimwamsha hata kama ni saa 8 ya usiku, ukamwambia tunakuhitaji kwenye mkutano, atakwambia nipo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kufanya kazi na wanafunzi ni kazi ya ziada. Analala nje kwenye mbu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko tayari. Kwa kweli nimesema niseme haya maneno, sio nisubiri wakati hayupo ndio nianze kusema kwamba alikuwa, lakini ndivyo alivyo na Mungu amsaidie.
Asante sana mama.
Niseme barikiwe.
Amen. Makofi kwa ajili yake. Jamani, hizi kwa mujibu wa mtumishi, hizi unazipata kwa shilingi 15,000.